BMG pamoja daima.
Watu wengi wamekuwa wakiuliza namna ya kufika hapa Bukama, lakini ukweli ni kwamba ukitaka kufika Bukama kwa urahisi zaidi, tokea katika stendi ya Tarime mjini, ambapo hapo utapanda magari madogo kama hilo ambalo umeona limepita hapo kwa shilingi 5,000 hadi hapa nilipo hivi sasa, ambapo ndipo senta ya kijiji hiki cha Bukama ilipo katika wilaya hii ya Rorya mkoani Mara. Kwa hivyo watu wengi ambao wamekuwa wakitamani kufika kwa Eunice kwa ajili ya kupata huduma, niwaambie tu ya kwamba ukiwa unatoka mfano katika nchi jirani kama Kenya, unaweza ukapitia Hispania, Sirari hadi Tarime stendi. Baada ya hapo utakuta kuna magari madogo ambayo yatakuleta katika kijiji hiki cha Bukama, na utashuka hapa Bukama na kuelekea nyumbani kwa Eunice ambapo huduma ya matibabu imekuwa ikiendelea kwa muda sasa. Na kutoka Tarime ni mwendo kama wa dakika 45 hadi saa moja hadi kufika katika kijiji hiki cha Bukama. Na kutoka hapa Bukama Center kwenda nyumbani kwa Eunice ni mwendo kama wa dakika 2, ama ukiwa na usafiri wa bodaboda shilingi 1000, ama unaweza ukatembea hata kwa miguu. Sasa safari yangu itaanzia katika kijiji hiki. Brother, vipi?
Shwari.
Naendeleaje?
Salama.
Unamfahamu Eunice?
Namfahamu vizuri sana.
Eunice eh?
Eh.
Eh? Amekuwa akitibu watu wengi eh?
Eh.
Una lolote la kuzungumza? Niongee nawe kidogo?
Ah, mimi sina lolote japokuwa
Hauna la kuzungumza? Ila mmekuwa mkipeleka abiria.
sana tu.
Eh?
Sana tu.
Okay, hebu niambie. Watu wengi ambao mmekuwa mkiwapeleka pale, hebu tusikie, huwa mnawachaji shilingi ngapi?
1000.
1000. Okay. Na kwa siku unaweza ukapeleka abiria wangapi?
10, na wengine 7, 8.
Kwa ufupi tuseme kwamba huduma anayoitoa Eunice imewasaidia nyewe kupata abiria.
Sawa kabisa.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Faraja.
Unaitwa Faraja.
Eh.
Okay. Eunice ni kweli watu ambao wamekuwa wakija kwake wamekuwa wakipona?
Wanapona wengi tu.
Wanapona.
Watu wengi wamepona.
Yale maji inakuwaje mpaka yanatibu? Yana uwezo gani? Hebu tuambie bana.
Mi uwezo sijui, lakini Eunice mwenyewe ndo anajua uwezo wa maji yake.
Okay. Wewe ni mkazi wa hapa Rorya.
Hapa Rorya tu.
Unaambiaje sasa watu wengine ambao wamekuwa wakija Rorya hapa?
We waje tu wamuone Yuni.
Na mimi nataka niende Rorya niende kwao Eunice tena nikaone anaendeleaje.
Twende nikupeleke.
Sasa nataka niende dukani pale nimchukulie Eunice zawadi.
Haya.
Kwa hiyo ngoja niende pale nichukue zawadi. Haya, mtazamaji, kwa hiyo nipo katika kijiji hiki cha Bukama. Nataka niende kwa Eunice tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuona maendeleo ambayo anaendelea nayo. Kama ambavyo nimekuambia, ukitoka Tarime mjini ni mwendo kama wa dakika 45 ama saa moja ukiwa umepanda gari ndogo za abiria. Kwa hivyo watu wengi ambao wamekuwa wakiulizia namna ya kufika hapa, hayo ndo maelezo mafupi ambayo wanaweza wakawa yanayatumia. Jamani, salama? Amani ipo eh? Bukama ni heri. Haya haya. Sawa, kwa hiyo nataka niende dukani kwanza ninunue zawadi kidogo, alafu tutaendelea kuzungumza. Jamani, salama? Amani ipo eh? Haya, kwa hivyo ndio iko hivyo. Sasa mwanzoni nilikuja hapa mama, nimerudi tena, nishapata dawa, nimekuja hapa kununua zawadi kidogo. Nataka niende kwa Eunice pale, nataka nimnunulie zawadi. Una juisi? Una juisi eh? Tusaidie juisi hapo nimpelekee Eunice. Mtazamaji, nataka ninunue zawadi kwa ajili ya kumpelekea Eunice. Kwa hiyo baada ya kufika hapa Bukama tukaone maendeleo namna ambavyo watu wamekuwa wakipata huduma pale. Nimerudi hapa kwa ajili ya kupata mrejesho huo. Nilikuwa najaribu kutoa maelekezo kwa watu ambao wanatamani kufika hapa Bukama. Ukitoka Tarime mjini unapanda gari ndogo ambazo zinaenda Shirati, unashukia hapa Bukama, nauli ni shilingi 5,000. Unaweza ukapanda bodaboda shilingi 1,000 ukafika Bukama na ukahudumiwa kulingana na kile ambacho unakiamini. Kama unaweza ukapona, imani yako naamini ndio inaweza kuamua kitu gani ufanye. Mimi naitwa JB Pazo, hii ni BMG TV. Eunice aliwahi kusema kwamba anapenda sana juisi ya mango, kwa hivyo nimepita hapa kwa mama nimchukulie Eunice. Mama, naiomba hii nichukue hii kwa ajili ya Eunice, zawadi kutoka kwa GB Puzzle BMG.
Anataka turushe sisi.
Ndio. Na vipi idadi ya watu hapa vipi kwanza sasa hivi? Watu bado wengi wanakuja?
Watu wanakuja wengi tu. Na wengi wanapona.
Wanapona. Okay. Nini siri ya maji yale ambayo Eunice anayaombea?
Ile siri ya maji inayoombea, mi najua yule mtoto, yani yeye kama yeye, ile ni baraka ya Mungu aliyompa kwa ajili ya kuponesha watu.
Sawa sawa.
Mimi
Nakushukuru. Unaitwa nani?
naitwa Godfrey Albert Omolo Owuor.
Uko hapa hapa Rorya.
Niko Bukama hapa.
Bukama hapa. Haya mama, asante. Haya. Ehe. Twende kwa Eunice sasa. Haya sasa, baada ya kuwa nimekwisha kupata zawadi, nataka niende kwa Eunice. Kuna siku babake Eunice alituambia ukinunua zawadi wakati wa kumpelekea Eunice huwa anajua hata kabla hujafika. Sasa sijui na leo kama ameshajua kama nimemchukulia zawadi, sijajua. Wazee vipi? Mko salama? Nataka nipige story nikiwa naenda taratibu. Hawa ndo washikaji ambao huwa wanawasaidia watu hata kama ni wageni. Ukifika hapa shilingi 1000 wanakupeleka hadi kwao na Eunice. Ila mimi nataka nitembee taratibu niwaonyeshe mazingira ya hapa Bukama. Ukifika hapa, hii ndo shule ya hiki kibao ni cha shule ya msingi Bukama eh? Haya, asante. Kwa hiyo ndo mazingira haya. Nataka nitembee taratibu kuelekea. Jamani, salama? Mlikuwa kwa Eunice? Yupo? Ametoka? Ah, basi kila laheri eh? Ah. Sawa. Kwa hiyo hapa ndo Bukama jamani. Sasa miongoni pia mwa manufaa ambayo yamepatikana kutokana na huduma hii ambayo Eunice amekuwa akiitoa ni pamoja na barabara hii ambayo unaiona hapa inayoanzia katika eneo hili la kijiji cha Bukama. Naona imekwanguliwa, haikuwa hivi bwana eh?
Hapa yani hapa tunashukuru ndugu yetu anaitwa Jafari Chege.
Mbona imekwanguliwa, haikuwa hivi? Ndio.
Ametutengenezea barabara mpaka sasa hivi watu wanapita vizuri bila kukwama.
Huyu Jafari ni nani?
Ni mbunge.
Ah, mbunge. Ndio mbunge wenu hapa. Ah, safi sana, safi sana. Aha. Ah. Safi sana.
Wewe umetokea wapi?
Basi mambo ni mazuri, mimi nimetokea Mwanza.
Mwanza?
Kwa hiyo nataka nikamtembelee tena Eunice.
Umuone Eunice. Hapa kwa babake mdogo.
Ah, babake mdogo na Eunice.
Kwa hapo unaweza kaongea naye, mamake yupo, mamake mdogo yuko hapo, unaweza kaongea naye zaidi.
Mzee. Mzee huyu namfahamu.
Yupo.
Mzee, kumbe hapa ndo nyumbani. Kuna siku nilikuja hapo ukanipokea, umenikumbuka?
Sawa sana sana. Ah, sawa sawa sawa.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mama salama?
Mimi ni baba yake mkubwa.
Mama, babake mkubwa. Kuna siku tuliongea mimi na wewe.
Sawa sawa. Habari za siku nyingi za kupotea.
Umenikumbuka? Nzuri. Ah, tulipotea kidogo mambo ya majukumu.
Eti.
Tumerejea tena kuwasalimia.
Aha, karibu karibu sana.
Eunice anaendeleaje?
Eunice anaendelea vizuri, anafanya kazi, utamkuta yupo, utamkuta atakuwa vizuri.
Nitamkuta? Yupo? Aha.
Yupo vizuri.
Eti watu wazidi kupona.
Watu wanazidi kupona. Ushuhuda hatuwezi kusema sisi.
Hawezi kujisemea.
Wanaosema ni wale wanaopona.
Ni wale waliokuwepo pale.
Ngoja tuende tukawaone.
Sawa sawa, karibuni.
Utakuja?
Mimi nakuja.
Utakuja. Haya.
Nirekebishe mambo kidogo alafu nakuja.
Kwa wale ambao hawakukuona video ya kwanza, jitambulishe majina yako.
Ndiyo. Mimi kwa majina naitwa Peter Fabian Ogot. Mimi ni baba mkubwa wa Eunice.
Aha. Na hapa ndipo nyumbani kwako.
Hapa ndo nyumbani kwangu na shughuli zote anazifanya mbele ya macho yangu. Niseme tu kwamba kuna watu wanaopona kwa sababu tunapata ushuhuda kutoka sehemu mbalimbali, wanaopiga simu, wanaokuja, wanaoponea hapo hapo, kwa mfano wenye mapepo, wenye majini, wenye mashetani, wao wanaponea hapo hapo. Ila magonjwa mengine ya kwenye mwili wanapona, wengine wanakwenda kupata nafuu, wengine wanaponea huku wanatoa ushuhuda. Basi na utakao wakuta, utakao waona, utawaoji, watakuambia wanapopona. Watu wanatoka Kongo, Wanakaa hapa hata zaidi ya wiki 3. Wengine wanatoka Kenya, Uganda huko na maeneo ya mbalimbali na sehemu za Tanzania. Kwa hiyo naona ni maendeleo mazuri.
Nakushukuru sana.
Sawa, karibu sana.
Haya. Sawa, mtazamaji, kama ndo mara ya kwanza unaitazama BMG TV, basi fahamu ya kwamba hapa ndipo Bukama ambapo ni kijiji maarufu kwa sasa hivi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kutokana tu na huduma ambayo amekuwa akiitoa mtoto Eunice. Kwa hivyo imekuwa maarufu sana. Nataka tutembee tupite. Mwanzoni pia alikuwa anajenga goroto katika kanisa hili la hapa Bukama, parokia hii ya Bukama. Tuone lile goroto linaendeleaje, halafu tuende pia nyumbani ambapo pia alikuwa ameanzisha ujenzi wa goroto na penyewe tuangalie nini ambacho kinaendelea. Kumbuka unaitazama BMG TV. Mimi naitwa JB Pazo. Nimekutana na mwenyeji wangu hapa bana. Tuzungumze kidogo. Chukua hii. Tuambie simulizi kidogo kuhusiana na watu wanavyomchukulia Eunice hapa kijijini.
Hapa kijijini wengi kama mimi mwenyewe mimi namkubali kwa sababu kuna mtoto wangu, kuna enzi fulani mtoto wangu alikuwa anaugua, mara akilala usiku yani anajivutavuta, unaweza kashangaa, huyu mtoto vipi, hata usingizi hapati vizuri. Ila kwa sasa hivi amemponesha vizuri mpaka mtoto sasa hivi amefanya nini? Haoni ile kitu alikuwa anamsumbua sumbua. Mimi namkubali Eunice. Eunice anaponesha watu wengi sana. Watu wanaotoka sehemu mbalimbali kama Kenya, Uganda, wapi, Tanzania hapa wote wanakuja hapa kwa Eunice. Mimi namkubali.
Kuna watu bado wana mashaka, wakati mwingine wanahusanisha huduma anayoitoa Eunice na mambo ya kishirikina.
Sasa inategemea na wengine, ila sisi kama sisi tunajua Eunice anamponesha watu kupitia imani ya Mungu.
Sawa sawa. Imani, hakuna ushirikina.
Ya Mungu. Hakuna. Hii hakuna.
Okay. Sasa natamani tupite hapa pembeni, tutokezee hadi kule kanisani, alafu ndo twende kwao na Eunice. Si ndio hivyo?
Wewe twende nikuelekeze. Uingie hapo kwa nyumba yake, ulikuwa unataka uangalie. Nini? Sawa.
Kuna kipindi alikuwa anajenga goroto hapa kanisani.
Hapo nyuma hapo.
Okay. Hili ni kanisa la Roman, eh?
Hii ni kanisa la Roman.
Okay. Ya parokia ya Bukama, Roman Catholic.
Roman Catholic. Yeah.
Sawa sawa. Hili ni kanisa kongwe.
Hii ni kanisa kongwe mno. Ya miaka kibao.
Miaka mingi.
Hata sisi tumezaliwa tumeikuta. Na tulikuwa tunasalia hapa hapa.
Sawa sawa. Kanisa liko wazi, kuna watu?
Kuna watu huku wengine wanajenga hapa.
Ujenzi wa goroto unaendelea.
Naona inaendelea vizuri.
Goroto inaendelea kukamilika.
Inaendelea vizuri, watu wanachangamka hapa.
Hii ndio ile Eunice alianzisha ujenzi wake.
Vijana wako hapa. Ya. Ndio hii.
Jamani salama.
Unaweza kuwasalimia hao jamaa au mpaka uingie huko kwanza kidogo.
Tunapiga tupitie hapa kwanza tu. Tupate kwanza kibali bwana. Mtazamaji, kama unakumbuka, Eunice pia aliwahi kuanzisha ujenzi wa goroto katika kanisa hili la RC hapa Bukama, na haya ndiyo maendeleo ya ujenzi wa goroto hilo. Baada ya kufika hapa tumeweza kuona maendeleo hayo kama ambavyo tunajionea hivi sasa. Watu watakaohitaji kwa ajili ya kusali wataweza kufika hapa na kufanya maombi katika eneo hili la goroto ambalo Eunice, kumbuka, ndiye aliyeasisi ujenzi wake, akisema ni maono ambayo alikuwa ameyapata pia kutoka kwa Bikira Maria kwa maelezo yake. Mnapiga kazi vijana? Kazi inaendelea. Basi mimi nawashukuru sana. Kwa hivyo mtazamaji, nimeona pia nipite hapa ili nikuonyeshe maendeleo ya shughuli hii ambayo inafanyika hapa. Sasa tuende nyumbani kwao na Eunice ambapo pia ujenzi kama huu unaendelea, na hapo aliweza kuasisi ujenzi wa goroto, na hapo twende tukaangalie. Kumbuka hili hapa aliweta jiwe moja ambalo alikuwa ameonyeshwa na kwenye ndoto, Na lakini Goroto baadaye likajengwa kwa tofali, lakini baadaye akasema ameoteshwa kwamba ajenge Goroto zima kwa kutumia mawe nyumbani kwake. Twende na lenyewe tuweze kushuhudia kinachoendelea. Hii ni BMG TV, mimi naitwa JB Pazo. Wazee, Bukama ni salama.
Salama.
Basi kila la heri eh?
Amina.
Haya, mwenyeji wangu twende bana.
Vipi, unaonaje kijana cha Isiwa?
Haya bana. Kidogo haya. Kwa hivyo sasa tunatoka hapa kanisani twende nyumbani kwao na Eunice. Ni hatua chache tu kutokea hapa kanisani. Goroto tunaona hatua nzuri bwana.
Iko fresh kabisa.
Liko vizuri. Mnafurahia?
Kama kawaida.
Mnajivunia sana uwepo wa Eunice hapa kijijini eh?
Vizuri yani sana kabisa, kwa sababu hapa Eunice ametuletea baraka njema kabisa.
Aha. Sawa sawa.
Imesababisha mpaka Bukama kinaonekana
Aha, kijiji kinajulikana sasa.
sana vizuri sana.
Okay. Sawa. Basi twende nyumbani tukajionee mambo yanaendaje. Hiki ni kituo cha nini?
Hii ni shule
Shule ya nini? Ya hapa kanisani.
cha watoto cha watoto wadogo wadogo wale.
Aha. Ni shule ambayo inamilikiwa na kanisa.
Ni shule. Sawa.
Aha. Ah. Ndo Santa Karoli Lwanga Primary and English Medium School.
Ndio hivyo. Ya.
Ah. Sawa sawa. Aya.
So unaweza ukaongea nao.
Na shida. Hapo. Goroto ujenzi unaendelea sasa. Okay. Mama Eunice.
Umefika
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Hapa mimi ni nyumbani, lazima nije. Eunice yuko wapi?
Yuni, sijui ameelekea wapi?
Marahaba, jambo. Unaendeleaje? Hongereni.
Walikuwa hapa, naona anakula pale.
Goroto naona safi.
Goroto inaendelea.
Mmepambana. Mwambie Eunice aje bana, nimpe zawadi yake kwanza. Hapa ndo nyumbani kwao na Eunice. Tunaona pia mabadiliko yapo tofauti na tulivyokuja siku ya kwanza na ya pili na ya tatu na hata sasa hivi tukiwa tumekuja. Tunaona pia ujenzi ukiwa unaendelea, majengo mapya, lakini pia kuna nyumba hii ambayo pia ilijengwa kutokana na sadaka mbalimbali za watu wanaopona, lakini pia kiasi cha shilingi 3500 ambacho watu wamekuwa wakitoa kama sadaka kutokana na huduma ambayo Eunice amekuwa akiitoa. Lakini hili ndilo jengo la Goroto ambalo pia Eunice ameanza kulijenga hapa nyumbani kwao kwa ajili ya watu wanaofika hapa wakihitaji pia kufanya ibada ama kusali, wanasali hapa. Kwa hivyo ni mabadiliko ambayo tunayaona hapa. Jamani, salama? Mnaendeleaje? Kwa vizuri? Tunaona ujenzi wa Goroto unaendelea. Kwa hivyo huu ndo muonekano na hatua ambayo ujenzi umefikia. Kuna kitu kama unakumbuka siku ile tuliambiwa na mama yake. Eneo hili ndipo ambapo kwa mara ya kwanza Eunice alitokewa. Kulikuwa na nyumba ambayo alikuwa analala yeye na wazazi wake. Sasa kutokana na baraka hizo ambazo watu wanaamini kuna baraka hapa, watu wengi ambao wamekuwa wakifika hapa huwa wanachukua huu udongo, ndio maana unaona haya mashimo. Watu wamekuwa wakichukua hapa udongo wakiamini kwamba ni udongo wenye baraka. Kwa hiyo wamekuwa wakichukua hapa udongo kwa ajili ya kwenda nao wakiamini pia wanachukua baraka hizo. Kwa hivyo katika Goroto hili ndio muonekano wake. Kuna eneo la chini, lakini pia kuna eneo la juu, na tuliambiwa kwamba hapa juu ndipo picha ile ya Bikira Maria itakuwa inakaa, lakini hapa chini ndipo yale maji ambayo watu wamekuwa wakipewa yatakuwa yanakaa. Na eneo hili litakuwa ni kwa ajili ya watu wanaofika hapa kwa ajili ya kuhitaji kufanya ibada, basi watakuwa wanafanya ibada hapa. Kwa hivyo ndiyo mabadiliko haya ambayo tunayaona, na huku ndiko ambako huduma imekuwa ikitolewa hapa nyumbani. Kwa hivyo nimeona nifike tena Bukama kwa ajili ya kukuletea updates kuhusiana na kile ambacho Eunice amekuwa akikifanya. Mimi naitwa JB Pazo, hii ni BMG TV unaitazama. Kwa mara nyingine tena tuko Bukama. Eunice, njoo nikupe zawadi yako, nimekuletea zawadi.
Roti, habari?
Ehe, hii zawadi yako hii.
Habari za wapi mtoto wangu?
Haya, nisalimie na mimi.
Mwanza salama?
Alafu leo hujaniombea.
Ulifika mapema mama yetu.
Nimekuja leo niombee kabla hata sijaanza mambo mengine.
Saa 5 za usiku, pole. Sijui atarudi hapa tukutumie maji yako hayo.
Amina. Ehe, Eunice, nimekuja kukusalimia. Njoo.
Walikuchukulia hapa hapa Kitegwa.
Ehe, umeona zawadi yako ile? Chukua zawadi yako sasa. Kaka amekuletea zawadi. Eti kaka amekuletea zawadi.
Koneni asante. Gowa erokamano.
Eti kaka amekuletea zawadi.
Gowa erokamano.
Huyu hapa ongea naye.
Umependeza eh? Aya, asante Eunice.
Mwanza. Sasa mtoto wa mama, si ulete nipokee kwanza.
Milele amina Kristu.
Aya.
Leta nipokee kwanza alafu nikukabidhi.
Sawa. Nilikuwa nimemletea Eunice zawadi. Ameipokea na amefurahi, lakini pia ameweza kuniombea. Sasa tusubirie hatua ambayo itafuata. Inaitwa JB Pazo. Hii ni BMG TV unaitazama.
BMG, pamoja daima.
We fikiria mama ambaye alikuwa tangia azaliwe, sasa hivi ana miaka 56, alikuwa hajapata kuona siku zake. Ina maana ana miaka 56 hajapata kuzaa mtoto, ila baada ya kutumia maji haya sasa hivi analea mimba ya miezi 6.